Niaba ya watu wa Nakuru na kwa niaba ya Wakenya wote, kwa Mheshimiwa William Ruto,
Na sina mpaka advocate.
Eh,
Hakuna kweli.
kama kuna mahali tuliwakosea tunaomba msamaha.
mbunge vyako
Nakuru ni ujinga tu,
Kwa watu wa Nakuru tunakuomba msamaha Mama Susan, lakini
eh?
Mna hata MP hata mmoja.
kusema two term hatuwezi. William Ruto kusema two term hatuwezi, sisi wote ni one term, na kama kuna mahali tulikosea utusamee, utuletee maendeleo.
Hata mbunge yenyewe haiwezi afaulu. Mbunge ya Nakuru ni bure bure. Jaruo.
Mr. Speaker, nikisimama hapa nasimama kama kiongozi ama president wa bunge la mwananchi wa Nakuru Town East. So nikisikia mwenzangu anasema ati hatuna fare ya kurudi Nakuru, my friend, yeye kutembea tulikuwa tunatembea, tulikuwa tunataka kujua Nairobi. Tumejipanga na sisi ni watu wa one term. Nakuru yote tunasema ni one term na tumejipanga. So Mr. Speaker, mtu kusema ati hatuna pesa, my friend, pale Nakuru kutoka huko kuja huko ama kuwa kiongozi pale Nakuru sio rahisi. Na niseme hivi kwa bunge letu la Jacaranda, tuko na wenzetu ambao wamekuja Nakuru akiwemo huyo Tibim wakati wa Linda Mwananchi ikiwa Nakuru. Mkiwauliza, tuliwakaribisha vizuri, tuliwakaribisha na heshima. So ni vizuri wageni wakikuja mahali mnawakaribisha na heshima, na very soon tutakuwa tuna launch bunge yetu ya mwananchi ile ya Nakuru Town East. Nikienda kwa mada za leo, Mr. Speaker, nimesikia jana kulikuwa na blackout. Na blackout ya jana, mimi naweza sema hivi Mr. Speaker, jana huyu governor wa Kiambu ambaye anaitwa Wamatangi alikuwa address watu wa Kiambu kuhusu maendeleo na kazi ambayo amefanya Kiambu. Na mkisikiza vizuri huyu William Ruto na hii serikali yake wamekuwa adui wa maendeleo. Wakisikia mahali popote kunatajwa maendeleo hawataki kusikiza, na ndio maana kulikuwa na blackout kutoka kuanzia hiyo masaa mpaka saa 8 ya usiku ndio stima zikarudi. Leo hii William Ruto anataka kuaddress wananchi. Tunataka tumuulize anataka kuaddress wananchi nini? Na jana Wamatangi alikuwa anataka kuaddress wananchi wa Kiambu mkamzimia stima. So hata sisi hatutasumbua, mimi siwezi sumbua TV yangu ama nisumbue simu yangu ati nasikiza ujinga ya William Ruto. Siwezi nikasikiza. Na Nakuru tunasema ni one term na tuko nyuma ya Mheshimiwa Edwin Sifuna na hiyo group ya Linda Mwananchi na kina James Orengo. Na niseme hivi Mr. Speaker, wenzetu wengi wamekuwa wakisema koti kubwa, wengine wanasema mambo ya Edwin Sifuna sijui bado ni kijana, wengine wanasema nini. Sisi tumetuma Mheshimiwa Gachagua kuwa kingpin pale Mlima na amefunga kura zote. Nyanza tumetuma akina James Orengo, akina Babu Owino wamefunga. Ukambani tumetuma Mheshimiwa Kalonzo amefunga. Western Edwin Sifuna amefunga. Na mkitaka kujua nadanganya, sasa jaribu uende Western uongee vibaya kwa Mheshimiwa Edwin Sifuna uone kama utatolewa huko mbio. Sasa jaribu uende Western useme two term uone kama utatolewa mbio. Tuko nyuma ya Mheshimiwa Edwin Sifuna na sisi tunataka hapa Kenya maendeleo na tunataka mabadiliko. Mr. Speaker, nimesikia ati kuna wabunge kuna mswada ambayo inataka kutolewa ati mrengo ambayo itakuwa na wabunge wengi ati hiyo ndio itatoa presidential candidate ama sijui ndio itatoa president. Kwa sisi kama wananchi hatutambui kitu kama hiyo. Kitu tunatambua tuko na silaha yetu ambayo ni kura yetu. Mimi nitatoka asubuhi na mapema kwenda kupiga kura kutoa William Ruto. Sitaki kujua kama ni koti kubwa nitapatia kura, sitaki kujua ni nani nitapatia. Mimi nitatoka kwenda kupiga kura kutoa William
Eh?
Kesi imeisha ama bado?
Ruto kwa sababu hiyo ndio adui wa maendeleo
Ama ndio ilikuwa inaanza hiyo kesi
Hii
peke yake hapa Kenya.
yako?
Nikimalizia Mr.
inaendelea.
Speaker, nataka niongee na
Oh, imeisha ni
Inaendelea.
kaunti yetu ya Nakuru kidogo.
Sasa hii ilikuwa
haya
Kwa hisani na kuomba.
mention nini ya kusomewa sio mention ya bill.
Kaunti yetu ya Nakuru tuko na shida. Tuko na gavana ambaye anaitwa Susan Kihika.
Sasa nikarudi 26.
26 August.
Susan Kihika amefail mambo mingi sana pale Nakuru.
26 August itakuwa Kilimani Law Courts.
Nakuru County ukienda pale medical, kwa hospitali ya medical, Mr.
Kilimani Rock.
Tutakuja,
Speaker, wagonjwa
26.
tuita, ungekuambia tukuje kama media, ungekuja, lakini tutakuja,
wanalala kwa varanda kama mbao. Ukiangalia ukaenda kwa maternity, wamama
Eh?
tutakuja kama 26 tutakuja.
wamejifungua wanashare kitanda, wengine mpaka wanalala kwa vitanda na zamu.
Si nini tu basi tu nitakuchukua namba yako.
Unapata huyu analala 3 minutes, huyu mwingine analala 3 hours hivyo,
Nitakupigia.
Ah, sawa.
kwa sababu ya uongozi wa Mama Susan. Nataka niongee hivi, niambie Mama Susan wa kaunti yetu ya Nakuru,
Lakini ya siasa, kesi ya siasa iendangi mahali.
Iendaje?
kwa niaba ya watu wa Nakuru na kwa niaba ya Wakenya wote, kwa Mheshimiwa William Ruto,
Iendaje? Iendaje? Na sina mpaka advocate.
Eh,
Hakuna.
kama kuna mahali tuliwakosea
Kweli
mbunge vyako
tunaomba msamaha.
Nakuru ni ujinga tu,
Kwa watu wa Nakuru tunakuomba msamaha Mama Susan, lakini
eh?
mna hata MP hata mmoja.
kusema two term hatuwezi. William Ruto kusema two term hatuwezi, sisi wote ni one term, na kama kuna mahali tulikosea utusamee, utuletee maendeleo na utubadilishe.
Hata mbunge yenyewe haiwezi afaulu. Mbunge ya Nakuru ni bure bure. Jaruo sijui ni nini.